Mechi nne: Simba TMA, Yanga Coastal Union, Kagera Sugar na Namungo, Kiluvya Pamba.
Pamba.
Kuna surprise yoyote tuitegemee hapa?
Nafikiri zinaenda kucheza mechi za mwisho mwisho sasa kwa upande wa championship.
Manake hapa zimebakia timu mbili tu za championship, kwa maana ya TMA ambaye anacheza na Simba, Kiluvya yeye anacheza na Pamba.
Ndo hii maanake ukiangalia Kiluvya of course ana hali mbaya kwenye championship. Sio? Anaenda kucheza dhidi ya Pamba ambaye of course kwenye siku za hivi karibuni kwa tangu tumeanza duru la pili nadhani amepoteza mechi dhidi ya mechi mbili dhidi ya Yanga na dhidi ya na Kagera Sugar.
Na amepoteza na Kagera.
Yes.
Alipoteza pia na Mashujaa
Na Mashujaa pia alipoteza Pamba.
Nani?
Pamba.
Amepoteza mechi tatu. Lakini ukiangalia kwenye matokeo yake ya jumla of course kwenye ukijumlisha kwenye mechi kama saba kashinda yeye mwenyewe tatu, kasare moja, kapoteza tatu. Manake sio takwimu mbaya sana wala sio takwimu nzuri sana. Lakini kwa level yake
Lakini kwa nakuweka tu sawa sawa, Kiluvya saizi hali shwari.
Kiluvya wali
Wamesogea sogea, wako nafasi ya 12
wako nafasi ya ngapi sasa hivi?
imagine ndo walikuwa wa mwisho tunazungumza.
wa mwisho kabisa.
Wa mwisho kwenye ligi. Maana lakini nafasi ya 12 manake si inabidi pia acheze playoff.
Wanacheza playoff Ila muda bado, lakini kwa timu ambazo zina walau zinapatapata matokeo, Kiluvya wanajitahidi wanapata matokeo tofauti na namna ambavyo waliianza michuano.
Ni pamoja na yeye. Walikuwa wameanza, yes.
Unajua pia mechi ya mwisho wameshinda dhidi ya Transit Camp.
Transit Camp.
Yeah, of course pamoja na kwamba wako nafasi ya 12 lakini sio timu ambayo unaweza kuisema inaweza kushindana sana na Pamba kama Pamba ataamua kucheza vizuri kama ambavyo wanacheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo bado nawapa nafasi kubwa sana Pamba kwenda kufanya vizuri kwenye huo mchezo. The same hata kwenye mechi ya Simba na TMA. Yaani bado ni mechi ambayo bado Simba ana nafasi kubwa zaidi. Maanake inawezekana hizi zikaa ndo timu za mwisho za championship kutoka kwenye mashindano kwenye raundi hii hapa. Halafu tukasubiri Mbeya City ambaye amequalify na Big Man ambaye pia amequalify kwamba watakuja kupata matokeo aina gani huko mbele. Lakini kwa hizi timu mbili ambazo zinacheza dhidi ya Pamba na dhidi ya Simba, sioni kama kuna mmoja hapo ambaye anaweza kufurukuta mbele hizo timu mbili za ligi kuu.